Hapa ni gharama iliyotumika kwenye huu mjengo wa Jacqueline Wolper ambayo inakadiriwa kuwa ndiyo gharama iliyotumika kwenye mjengo huu hapa wa sisi yetu kipenzi Jacqueline Wolper. Hapa ndani watu wanajiuliza pia kwamba jamani, huyu Jackie siku hizi ana mumewe anaitwa Rich Mitindo. Mbona hii nyumba mnasema ya Jacqueline Wolper wakati mtu ana mume? Na maana bado haka katabia kadada zetu kuendelea kuwalea mabwana zao kanaendelea, yani haka kajitabia hizi kuendelea da. Usiwaze, hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na enjoy kina manoma kukuwa na familia ukitazama Hot Chamber. Ninao ndugu zangu kibao pia kutokea Zanzibar, mnaitazama Hot Chamber mara nyingi vile mnafanyaga. Niandikeni jumbe zenu twende sawa. I'm happy to see you. Kuna wanangu pia kutokea 25 pamoja na 4 kule Kenya. Nafurahi kina manoma kuwa mnaitazama Hot Chamber UG Ugandani, fresh sana kwa Musevenenga. E bana, Hot Chamber tulikuahidi as usual, na hivi ndivyo tunavyofanya. Jana ni siku ambayo kidogo mjengo wa dada yetu Jacqueline Wolper uliduzua taharuki pia, na hii ni kutokana na gharama pia ambazo moja kati ya mdau alizitoa kwamba ndiyo inakadiriwa kwa gharama ya nyumba hii. Lakini pia nikujuze sasa hivi wakati hii nyumba ya Jacqueline Wolper tuna enjoy nayo hapa. Nimependa hii tabia siku hizi ya watu maarufu kuanza kutambiana mijengo, kwa sababu wao wameweka ni sifa, lakini ndio maendeleo yenyewe. Ni kama vile watu wasemavyo maendeleo yana chama bana. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda, si ndio? Wakati unaoa ama kuolewa, hasa kuoa, wanangu kiumeni, angalieni wanawake kina Jacqueline Wolper, jikuta mnaenda Dubai kila siku, alafu mtaishia kupanga tu. Sina maana mbaya, mwenye akili timamu na anielewe. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So Jacqueline Wolper anakumbuka mara ya mwisho kabisa wakati anashukuru baada ya picha za nyumba yake kutrendi, alieleza namna ambavyo anafurahishwa na kidogo alichokichanga mumewe akiwa China kikasaidia nyumba yao kukamilika. Lakini kuna wajuaji bongo walikuja kusema, Jackie, hebu usitupige na kitu kizito bana, huyo mumeo unampa kichwa tu, hajachanga lolote hapa. Lakini pia kuna story hizi ni za chini kabisa, kwa sababu ni za chini hizi huwa tunaongea mwishoni, kwa sababu mambo mengine kuharibiana tu. Kuna taarifa pia kwamba kuna mkono wa mtu hapa, na huyu ni nani nitakujuzeni, ambaye inatajwa yeye pia ameshiriki kwenye mjengo huu kukamilika. Kuna mashabiki wanauliza hizi pesa za kujengea nyumba hii, yani kununua uwanja, kusimamisha nyumba kama hivi, watu wanasema ni kutoka Bongo Movie kule kule anakoigiza kwenye biashara zake za mitindo, kushona magauni yale makubwa yanakuwa kama manini yale, kama minguo fulani huwa inatumika kama manini. Wish ni nikumbuke hii midude, no, hizi ni mnaita parachuti. Kuna jamaa anasema hivyo bana kwamba ni hela ambayo imepatikana kwenye parachuti zake zile, au ni Bongo Movie huku huku. Da, kweli sanaa inalipa. Kuwa maarufu kuna faida nyingi sana kwenye jamii. Sema ni mtu kuelewa. Moja kati ya faida zake ni kama hizi, unaweza kumake money nyingi sana ili mradi uwe na roho na tabia nzuri ya kutunza pesa. Jacqueline Wolper ni moja kati ya watangazaji tena, mimi na watangazaji dam dam milele. Ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kuhongwa pia pesa nyingi sana kwenye kipindi ambacho alikuwa trendi. Anasema aliongwa magari, pesa. Nakumbuka ashaikuwa kumradhi. Ashaikuwa kwenye mahusiano na mzee mmoja hivi, jamaa mmoja hivi alikuwa tajiri sana, ambaye anasema alikuwa anampa pesa nyingi kila kitu, lakini jamaa alikuwa hakutani kimwili. Hiyo story bana nitakuja kuieleza vizuri hapo Chamber. Kama unaikumbuka, wajuze ndugu zako kwenye comment hapo, ielezee vizuri watu wasome. Ewe Mtanzania, mimi naendelea na mjengo bana. Juzi tumeona Mwijaku pia ametamba na nyumba yake, lakini Aristote pia ni moja kati ya vyawa wenye nyumba kubwa na ya gharama. Mwijaku alituambia nyumba yake ile imegharimu 1 billion mpaka imefika pale ilipo. Wakati hii ya Jacqueline Wolper, huyu mtaalamu anasema mpaka sasa hivi imegharimu bilioni 2 point something, kitu ambacho kila mtu sasa amekuwa anafanya calculation zake. Mimi sio mtaalamu sana wa hizi billion cause mwenyewe sidhani kama nimefika huko bana. Kwa hivyo wewe unaelewa kwa kuitazama tazama, hem tupe hesabu za haraka haraka hapa. 2 billion imepotea kweli kwenye nyumba hii? Hivi bilioni kweli? Hebu niache bana, mimi siongee sana. Sema kwenye story za chini chini za Todio kuna story pia kwamba inatajwa kuwa kuna mkono wa pasta mmoja hivi bana kwenye hii nyumba. Nimtaje? Nichafue hali ya hewa. Oe.
Hapa inaitwa Hot Chamber. Vile unakuwa karibu nayo, afya ya mwili na akili inakuwa inaongezeka. Mimi naitwa Samba, binamu yako hapa kutokea TZA East Africa, nawakilisha vyema kabisa. See you next time.